Apewe sifa watumishi wa Mungu. Sasa hivi ndio vile vitu ambavyo ndio ilikuwa madhabahu yetu ambayo tulikuwa tunaitumia kwenye uganga na uchawi. Hii ndio madhabahu iliyotesa familia yetu. Ndio madhabahu ambayo tulirithi uganga na uchawi kutoka kwa baba yetu Mzee Maulidi Majaliwa. Na unavyoona hapa ni vitu vichache tu kwanza, vingine bado sijavichukua, ambapo sasa hii madhabahu ndio ile ambayo kaka yangu huyo Siraji Maulidi Majaliwa ambaye alibaki amelithi baada ya kuwa mimi nimetoka na kupata neema ya wokovu. Tunavyoona hapa kuna vioo, lakini pia kuna udi wa aina mbalimbali, udi Maka, udi manukato, udi Madina, udi marashi. Hii sasa inatumika kuamsha mapepo na vitu vingine, lakini pia kuchoma pale ambapo mtu unataka kumfanyia dua fulani au mtumie jini fulani. Kama unavyoona hapa, hii ni karatasi ambayo imeandikwa kwa zafarani. Zafarani ni kama damu fulani, lakini ni damu ambayo imetengenezwa kitaalam kabisa na kwa ajili ya kumwandikia mtu. Mfano hapa jina lako, ukiandikiwa jina lako hapa, nikachoma udi na ubani, nikasoma dua mara kama mara 50 mara 70, hata kula udhu bila bin nas malikin nas lahin nas wa min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas, kullu a'udhu bila bil faraka min alharaka wa min sharri haraka. Yani nikasoma dua kadhaa. Kuna kitabu kama unakaona haka hapa, kuna kitabu haka, lakini pia kuna tuvitabu tungine hapa kama unavyoona. Hii ni abjadi, ni uchawi kabisa wa Qur'ani, ni uchawi wa Qur'ani. Unaitwa abjadi, uchawi wa Qur'ani. Ukisomewa hizi dua kiukweli, unaweza ukawa kichaa au ukafa kabisa. Ukiona watu vichaa barabarani usifikiri wote ni vichaa, wengine walikuwa wazima ila wametupiwa mapepo tu. Na kuna vitu vingine hapa nitakuonesha, yale mafuta ya mzeituni ambayo nilikuwa nawaambia ya kwamba wanayatumia manabii wa uongo kina Mwamposa. Baadhi ya mafuta yako hapa, mafuta ya mzeituni yako hapa, yako hapa. Mfano unaona mafuta kama haya hapa, haya ni mafuta ya mzeituni. Nafikiri kuna klipu moja ambayo niliweka mtandaoni, mmekuwa mkiona mashehe wananywesha watu mafuta. Hivi vitu tumevifanya na mapepo yanalipuka kabisa. Ni mafuta ya kichawi yameandaliwa na miti 72. Kwa hiyo ukiyatumia unaona kina manabii wengi wa uongo wanatumia haya, wanachanganya na mafuta mengi ya kula huko nyumbani, baadaye wanachanganya afu wanatuma mikoani kwa ajili ya kufanya sana miujiza. Niliwaambia vitu vingi sana, baadhi ya vitu na ukiangalia hapa vitabu ndio hivi hapa, vitabu vya Kiarabu. Sasa huyu kaka yetu kilichomkuta ni kwamba, nafikiri huko mtandaoni nimesema kwamba nahitaji maombi kwa ajili ya kaka yetu. Nimekuwa nikiomba sana ili Mungu afungue njia ili huyu kaka yetu ambaye amebaki ameshikilia hii madhabahu ya uchawi na uganga kutoka kwa baba yetu, kwa sababu mimi nilikuwa nimelithi upande wa mama yetu. Nilirithi uganga na uchawi kutoka kwa upande wa mama yetu, yani babu yetu mzaa mama ambaye ndio alikuwa mchawi pale maeneo ya Kiganza Kigoma. Sisi wazaliwa Kigoma Ujiji, kwa wale ambao yamkini ni mara ya kwanza kusikia shuhuda hii. Mzaliwa Kigoma Ujiji, mtaa wa Buzebazeba hapo katika familia hiyo ya kiganga na kichawi. Kwa baba yetu hivi vitu ndio aliviacha na alifariki kwa kifo cha ghafla kabisa. Alikufa kwa sababu historia inasema toka mwanzo huko nimekuwa nikiwaambia wale ambao wamefuatilia kwenye channel ya Steven Majaliwa TV, Steven Majaliwa TV YouTube, nimekuwa nikisema kwamba baba yetu alipendwa na jini na ile jini likamtaka awe mganga mkubwa Afrika Mashariki na Kati. Sasa na kaka yetu huyu ndo akabaki amelithi baada ya kuwa mimi nimepata neema ya wokovu, akabaki huko na sisi tumeyafanya mambo kama haya, na hii madhabahu ndio ilibaki ameishikilia. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana Mungu afungue njia ili aweze kutoa wokovu, tuweze kuvipata hivi vitu, kwa sababu ndio vimeshika madhabahu ya ukoo, vimetesa watu, wamekufa watoto 8, na baba yetu amekufa kifo cha ghafla kama mtoto wa tisa. Kama mtoto wa tisa. Kwa hiyo baba yetu alikuwa mtu wa tisa, alikufa kifo cha ghafla kabisa. Kwa hiyo aliuawa na mapepo na alikuwa amependwa na jini, lakini baadaye akawa amekufa ghafla. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwamba hivi vitu vimepatikana.
Vimepatikana na hapa nipo nimevikusanya, vingine viko huko majumbani kwenye chumba cha uganga ambacho alikuwa anafanya, na mpaka leo amepotea, hajulikani amepotelea wapi. Inasemekana ya kwamba alikamatwa na nguvu fulani, kwa sababu mimi nimekuwa nikiomba takriban siku zote hizi nilikuwa nikiomba, na wiki hii nilikuwa na maombi kwa ajili ya familia. Akasema kwamba amejisikia kuacha uganga, anatamani kuacha uganga. Sasa ghafla tu akamwambia watu wanatamani kuacha uganga na ufanye. Ukiangalia vitu kama hivi hapa, hii ilikuwa ni kaubao mpaka anakutumia kwa ajili ya kuwatabiria watu. Anawatabiria watu, tunasema kwa ajili ya uaguzi. Kwa ajili ya uaguzi. Nitaelezea baadaye kwa kina zaidi hivi vitu, tunaweza pata nafasi tunavifundisha vyote ili ujue kila kitu ndio kinafanya kazi gani. Lakini pia vitabu hivi hapa ni kwa ajili ya, kama nilivyosema hapo awali, kwa ajili ya tiba za abjadi au uchawi wa Qur'ani. Ni uchawi kabisa wa Qur'ani ambao unafanyika. Ndio vitabu hivi ambavyo vilikuwa vinatumika. Nitaelezea kimoja baada ya kingine hapo nitakapopata nafasi. Mungu tu alifanyie wepesi ili uweze kufundisha masomo mengi zaidi. Kwa hiyo alikuja akatoroka, akakimbia, hajulikani ameenda wapi mpaka sasa hivi. Alivaa kanzu na kibalagashia, akasema anaenda msikitini, akachukua baadhi ya vitabu vya Kiarabu akaondoka navyo. Kwa hiyo akapotea ghafla. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujui ameenda wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo natamani niweze kuelezea baadhi ya vitu kwa ufupi sana ili uweze kuelewa. Mfano hapa kuna mashuka haya. Unavyoona mashuka haya, mmekuwa mkiona waganga na wachawi wengi wanayovaa. Haya mashuka ndio yanayotumika katika ulimwengu wa giza. Kuna mashuka ya aina tatu yenye rangi tatu. Nitaanza na hili la jekundu. Hili jekundu linamaanisha ni kafara. Inamaanisha ni kafara. Maana yake damu. Maana yake mtu anapolivaa ili shuka katika ulimwengu wa giza linamaanisha ni utoaji wa kafara. Lakini pia hili leusi, mtu ukiona amevaa shuka leusi ujue linamaanisha ulimwengu wa giza. Ni shuka ambayo inamaanisha ulimwengu wa giza. Kwa hiyo ukiona mganga au mchawi au Freemason wanavaa mashuka ya namna hii, wanamaanisha unawakilisha ulimwengu wa giza. Lakini shuka leupe hili ni kama utakatifu, lakini ndani yake kuna siri nzito. Linamaanisha ni roho ya mauti. Unapoona mtu amevaa shuka hili, maana yake ni sanda, inamaanisha roho ya mauti. Na hili ndio linatumika kuwafunga watu. Mfano, unatupiwa pepo fulani la mauti, lazima watatengeneza dawa na hilizi zile zitakuwa zimefungwa na shuka hili. Lakini ukiona mtu ametupiwa roho hii pia ameambatanishiwa na shuka hili kwenye zile hilizi, ujue kuna roho ya mauti, lakini inahusisha kafara pia. Lazima njiwa au kuku au mbuzi au kondoo achinjwe ili kafara, ili dawa iweze kufanya kazi. Ndio maana unaona waganga wa kienyeji wengi wamekuwa na vitu vya namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna kioo hiki. Unavyokiona kioo hiki, kioo hiki ni kwa ajili ya kuangalizia watu wenye matatizo ya aina mbalimbali. Mfano, mtu amekuja ameibiwa ng'ombe, mbuzi au vitu ndani. Kwa hiyo kuna dawa ambayo itanuia, unakunywa hiyo dawa, alafu unasoma baadhi ya dua na kuipulizia hapo kwenye kioo, unashangaa inakuja sura ya yule mtu. Kwa hiyo sura ile itakuja, baada ya hapo ataonekana kwamba ni fulani. Na au kama unataka kumuua mtu kwa njia ya sindano, unaweza kuchukua sindano ukachoma kwenye sura ile iliyokuja, ukichoma pale sindano kule, mtu anashikwa na kichomi au pressure, unashangaa mtu ameondoka. Kwa hivi ndio vitu vinavyotumika. Kwa namna nyingine nitakuja nielezee baadaye. Kama nilivyokuelezea, hiki ni kwa ajili ya kutabiri. Mtu amekuja na matatizo, kama amerogwa, ukisukuma hivi unakiona imegoma, ujue ni kweli amerogwa. Kama ametupiwa pembe, ukiona imegoma. Kama ukinuia ukasema huyu mtu ametupiwa pembe, ukiona inatereza tu ujue hajatupiwa hilo pembe. Labda kama ametupiwa nguvu za giza, jini au namna yoyote, au kama amekamatwa na roho za mizimu, utaona inagoma, ujue kabisa amekamatwa na roho za mizimu. Nitakuja nielezee tu baadaye vizuri, mtaweza kuelewa. Lakini pia kuna dawa nyingine ambayo hiyo dawa kama unataka kumuona mtu aliyekuibia pia ni kama screen, inakorogwa, kuna namna inavyochanganywa na manuizi mengine, ukiwekewa inapigwa picha, inakuja kama picha kwenye ukuta, unamuona yule mtu na namna alivyokuwa anakufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa ni kwa ufupi kabisa. Kwa majina naitwa Mwinjilisti Steven Maulidi Majaliwa, Muislamu aliyokoka, Sheikh Ustazi aliyokoka. Ninampenda Yesu sana na namshukuru Mungu, lakini naendelea kuniombea kwa sababu naendelea kumwombea Na sisi uendelee kutuombea ili uweze kupata ujasiri wa kuweza kunena siri za Kristo na siri za kuzimu. Lakini pia endelea kuomba kwa ajili ya kaka huyu ambaye mpaka sasa hivi hatujui alipo, lakini naamini nguvu za Mungu ndio zimemchukua na kumpeleka huko, kwa sababu tumeomba ili Mungu aendelee kusema naye, aendelee kukamata nafsi yake na kuirejesha ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna dada yangu mmoja ambaye bado na yeye yuko kwenye uganga, na wawili, mmoja yuko Mwanza hapa hapa maeneo ya CCM Kirumba, na mwingine bado yuko Kigoma, bado anatumika katika uganga. Kwa hiyo naamini madhabahu hii ikishakufa, kwa sababu tayari imeshaingia mikononi mwa Kristo, tayari naamini madhabahu ile imebomoka. Mungu akubariki sana. God bless you. Amen. Amen. Taendelea kutoa siri zingine. Taendelea kutoa siri zingine juu ya habari ya kina Mwamposa wanaofanya kazi miujiza ile ya mazingaombwe, watu wanakunywa nyoka, wanakojoa mijusi, vibuyu vinatokea ndani na vitu vingine. Nitaendelea kutoa hapo hizo siri kupitia madawa kama haya haya. Ni uchawi tu wa kienyeji ambao unafanyika. Mungu akubariki sana. God bless you.